Ah, kuonga. Swali lako limenifurahisha. Kuonga, ela mwisho kuonga. Mimi naonga brother. Mimi naonga sana. Afu kilichonipa motivation kwenye kuonga, brother zangu Harmonize kwenye nyimbo yake ile. Aki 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 pendacho binti. Wao ni tunanunua ili ikifika midaya. Hatari sana. Yaani mimi kwenye kuonga bwana nipo vizuri. Naonga kinoma. Ndio maana mimi siendelee. Yaani maisha yangu mimi kila siku hapo vile vile. Washikaji zangu wanaonijua watakwambia. Yaani wakija ghetto pale, wakija eneo la kuja mwaka juzi, la kuja mwaka jana, la kuja mwaka huu, hakuna tofauti. Yaani sana sana tofauti utaiona mashuka amezidi kuchanika tu basi, lakini kwenye kuonga anazingatia nikiwa nacho, lakini nikiwa sina ni mtu mkweli sana, ila kwenye kuonga bwana mimi sina limit. Ingekuwa mfano na nyumba nahisi ningeiuza. Ni kuonga nipo vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Naonga sana. Hamna wabata na wapata na wazingatia, ila wabata mkiendelea na tabia hiyo mtakosa milenda, maana wanawake hawa wanapenda pesa. Wanawake wa sasa hivi kizazi cha 2000. Kizazi cha 2000 hichi bwana wanaita Gen Z, Generation Z. Hatari sana, noma noma. Kwa hiyo kama utoi hela, mimi nawashauri waonge, onga. Wewe mke wako kakomba hela, mfano mwanamke wako kakomba 40,000, mtumie 70,000. Akikwambia kwa nini, naambia yeye akitaka cha binti bwana, aoni tunanunua. Kwanza wanawake hawezi kuuliza. Mwanamke ukituma hela pungufu atakuuliza, lakini ukiituma imezidi ataku appreciate kinoma. Alafu kuna wanawake wengine wapoje, kadri unavyomuonga ndio unavyozidisha imani yako kwake. Anaona huyu mtu eh? Ndio maana wale maplayer, yani wale watu ambao ni malaya ambao hawajatulia kwenye swala la kuzingatia hivi nini, 10,000, 20,000, 50,000, laki, milioni, anaweka tu ta, ta, ta. Anarahisisha mambo, si anajua binadamu imani zetu ndogo sisi. Inapokuja swala la pesa imani zetu ni ndogo. Akitokea mtu anakupa hela 10,000, 15,000, 20, utakuwa unamsikiliza sana. Mfano anakwambia bwana, njoo bwana, muda huo hapa kuna issue. Mshikaji wako anaweza kawa mgonjwa, upo nao pale umetulia, unamuacha unaenda huko kwa sababu ya pesa. Pesa ndio kila kitu. Utu sometimes unawekwa pembeni kwa sababu ya pesa. Yeah. Kwa hiyo mimi motivation yangu ni ile ile, jamani vijana, tufanyeni kazi cha kwanza, tukipata hela tuhudumie familia nini, wazazi namaanisha. Kama umeoa, good thing, good thing, good thing. Si uaminishi wa sherati, ila onga blaza, blaza onga. Huwezi kupata merenda bila kuonga. Burudani hizo upati bila kuonga. Sio wenzako tunatembea na wanawake, tunapata bahati ya watoto wazuri weupe, unywele futi 3, tunaonga. Kama unataka kutembea na black people always. Sawa. Another question, mtangazaji. Mimi umri wangu mimi upo, sijui niseme private au sijui privacy. Umri wangu mimi huwa sio mention sana kwa sababu the way inavyoonekana sasa hivi, yani zindevu tu nimeamua kufuga kwa sababu kuna baadhi ya watu hawaniheshimu. Kwa hiyo nimeamua tu nifuge fuge nywele. Naona mwili wangu jinsi ulivyo. Kuna watu wanajua mimi na miaka 20. Nimezidi miaka 20. I'm top of there. Wananiambiaga Gen Z, mimi sinafanya kazi za nini hizi za production. Kwa hiyo tukikutana pale mimi ndo naonekana mdogo. Wakati kuna wengine pale na wadogo zangu sema ndio hivyo washapata ugoko. Ila ndo maana sasa hivi kidogo. Afu wanawake pia wanapenda ndevu. Wanaume msoko na ndevu. Mwanaume unatakiwa uwe na ndevu. Kama ungetaka kuwa Ashura, si ungesema? Wanaume wanakosaje ndevu? Eti mwanaume ndevu. Kwa hiyo mimi umri wangu sometimes inakuwa, sometimes miaka 30, sometimes miaka 25, Sometimes miaka 17, sometimes miaka 18, hivyo yani. Inategemea tu nipo katika mood gani. Mimi sijawahi kuwa na adui. Mimi kama mimi sijawahi kuwa na adui. Kwangu yani mi kila mtu kwangu ni rafiki. Everyone for me is a friend. Kila mtu. Ikitokea umeniuzi, umenikwaza, mfano nimekupenda, umenikataa, we be friends. Yaani sileti chuki eti nikuletee chuki, nikuchukie, nikukasirikie. Sina. Ni mtu fulani hivi nasema honest man. Ndio maana nikaitwa Atman. Afu hata kwenye jina langu lile natural kuna human pale. Yaani ukikatisha katisha zile herufi unapata human, yani binadamu, kwa sababu nina ubinadamu mwingi sana. Kwa hiyo ikitokea umenikwaza, umeniudhi. Zamani nilikuwa sina roho ya kumwambia mtu bwana umeniudhi. Napotezea tu, namnyamazia basi. Afu mimi hasira yangu inaisha baada ya muda tu, masaa mawili matatu au siku moja, nategemea umenikwaza vipi. Lakini kitu ambacho mimi siwezagi sana kukivumilia, dharau. Mtu akinidharau huwa ananikata steam, ananikata mood. Haijalishi umenidharau vipi. Alafu bora unidharau mimi kwa kunidharau tu bwana, wewe mshamba tu, wewe vipi, kuliko udharau shughuli zangu, udharau kazi zangu. Alafu bora unidharau huko. Ukinidharau huko sijui sawa. Uniletee dharau mimi hivi direct. Mfano katika mahusiano na kutumia message ujibu kwa wakati, unajibu unavyojisikia. Alafu mimi nina desturi moja, situmi message juu ya message isiyojibiwa. Mfano nimekwambia mambo, usipojibu mambo, kutumii tena message nyingine. Inategemea sasa upendo upo asilimia ngapi. Kama 200 naweza nikatuma message mbona kimya. Unaona eh? Lakini nakuuliza swali hujajibu. Afu tena nitume message nyingine ya kukubembeleza. Never. Never. Kwa Kiswahili kabisa never, kamwe haiwezekani. Na kitu kingine ambacho siwezi kukivumilia au dharau ambayo siwezi kuivumilia, nimpigie mtu simu, mtu yoyote, awe rafiki, awe ndugu, awe jamaa, awe mpenzi, awe nini, asipokee. Alafu sawa hajapokea, hajarespond, hajajibu chochote, alafu after time nakutana naye au namuona yuko normal tu, yani hayuko busy. Aisee, naumia kinoma. Yani katika vitu ambavyo vinaniumiza ni mtu kama huyo, mtu kunidharau. Yani kinaniumiza sana mimi hapa. Ukinidharau especially kwenye mambo ya simu, nimekupigia umenidharau, hujajibu. Alafu upo tu simple. Mfano unakutana na mtu umemtumia message, umempigia, unapishana naye barabarani, huyo anatembea au unamkuta anapiga story na simu kaishikilia, anachati labda au anafanya nini. Wewe unajisikiaje? Mshikaji wako umempigia simu, hajarespond, hajafanya chochote. Alafu after time unakutana naye. Alafu unamuona, mwanangu nimeona miss call yako, sema ana nimejisahau kukucheki. Oya. Siwezi kuvumilia. Bora message au simu idharauliwe na mpenzi wako kuliko mshikaji wako aidharau simu yako. Inauma kinoma kwa sisi watafutaji. Yeah. Hivyo wapenzi niliwahi kuwa nao wengi wengi sana, wengi sana. Yaani mimi nimekaa kwenye mahusiano au nimekuwa na wapenzi wengi sana. Kwa sababu gani? Mimi ni mtu poa. Mtu poa. Nafika kokote kwenye mahusiano nini kote nafika. Ila ndio hivyo. Na hapa tunazungumzia mahusiano, mimi nazungumzia wapenzi kwenye mahusiano. Ndio nilikuwa nao wengi, wengi sana. Kama mwanangu yule. Mnamjua huyo. Hataki kumtaja.
Bwana, mimi interview naomba ishi hapa, maana nina kazi hapa za kuedit. Kwa hiyo naomba unisamehe ndugu mtangazaji. Hii masaa mawili yamebaki, isali moja. Ai, video hii nikatisha tamaa.